Pod. Hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YOUTHPOD kila Jumatano.
Yo, kama kawaida, mambo vipi? Mimi naitwa Chuni na karibu kwenye episode nyingine ya YOUTHPOD. Siku ni ile ile bado Jumatano, na kama tunavyoangazia jamaa, tunaangazia vipaji, biashara na kila kitu ambacho kinahusiana na vijana. Na leo hii ndani ya nyumba tuko na kijana ambaye anajituma, mwenye kipaji kabisa, na nafurahi sana leo ndio mgeni wetu, lakini ukumbuke kwamba video yetu inapatikana kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Chuni Fleek.
Kabisa.
Instagram tunapatikana kama Chuni Fleek na pia Facebook Chuni KE. Na pia tusisahau pia nimevalishwa na Diani Milele. Tucheki pale online Diani Milele Attires Clothing Brand. Na pia support yetu pia inatoka sana na wanangu wa Gumzo CBO. So leo tuko na mgeni wetu.
Yeah.
Yo, inakuwaje mzee?
Ah, safi sana man.
Mambo chonjo?
Ah, kabisa.
So basi wajulishe watazamaji wetu jina lako, wewe unaitwa nani?
Yeah. Ah, kwa jina langu halisi wananifahamu kama Hussein Salim, lakini kwa lile la muziki ambalo washanizoea wananifahamu kama Lapoz, Lapoz la Kusizi mwenyewe.
So wewe ni msanii kama ulivyojitambulisha.
Yeah, mimi ni msanii
Na jina la msanii ni Lapozi.
Lapoz
So kwanza tusifike huko mbali kwanza, tuongelee kuhusu Hussein kabla tujafika kwa Lapozi.
kabisa.
Hussein ni nani? Amezaliwa wapi? Amelelewa wapi? Ni kabila gani? Je, ni Mkenya ama ni mtoka nchi gani?
Yeah. Yeah, kwanza Hussein mimi nitasema najivunia kwa Mdigo. Yeah, sababu mimi ni mzaliwa wa Digo Land, maeneo ya hapa hapa Tiwi tu.
Digoland.
Sema malezi, nimepata malezi katika upande wa Likoni. Sasa mimi nashukuru kwa hilo jina kupewa, kwa sababu limekuwa jina ambalo limenipa heshima kiasi. Kama unavyoelewa mjukuu wa Mtume pia alikuwa ni Hussein.
So dini pia ipo kusema mashallah.
Ah, mashallah.
Na Hussein alisomea wapi? Alianzia wapi akasomea wapi?
Kiukweli nilianzia hapo katika shule ya Mkwakwani. Na nikaenda mpaka katika darasa la 8. Nikafanikiwa pale, basi ikabidi napelekwa katika shule ya upili ya Katiwi. Shule iliyopo Tiwi hapo sasa.
So ulimaliza Katiwi?
Katiwi, ndio shule niliyomalizia
Okay. Okay. So saizi sasa twaja kwa Lapozi sasa.
kabisa.
Lapozi ni msanii. Ni msanii wa aina gani?
Yeah, ni msanii Lapoz. Lapoz ni msanii wa tuseme Afro pop.
Anaimba Afropop.
Swahili napenda sana.
So unachana ama unaimba ama both?
Both.
Both, eh?
Yeah.
So Lapozi alijua lini kwamba mimi nina kipaji? Je, ni kitu ambacho alizaliwa nacho ama ilifika wakati kule shule high school pale Katiwi, siku entertainment ndio akajua mimi najua kuimba, mimi najua kuchana? So ilikuwaje yani ukajua kabisa kama mimi nina kipaji?
Yaani kiukweli utasema mimi nilizaliwa nacho. Kwa hivyo nimekuwa katika wale top 5 waliochaguliwa. Na mimi kujitambua kuwa nina kipaji basi ninajijua toka primary, lakini sema katika primary zetu hizi unaona hakuna mambo ya entertainment, extra bonanza, vipaji kwa hakuna. Hasa kujigundua nishajigundua, lakini wakati ule kwa vigumu. Hasa katika upande wa pili nilipoenda huku shule upili ndio nikajitambua sasa kama naweza kutokana na mashabiki pale shule zile entertainment kupanda juu ya jukwaa, sasa ndio nikajipata kwa naweza na nguvu ya mashabiki.
Okay, so unasema ulipofika Katiwi, ulipofika secondary ndio ulijitambua kwamba mimi saizi na uwezo wa kuimba na kama ninaweza kwa.
Yeah.
So na ulipokuwa uko pale Katiwi, ulikuwa una ndoto kuwa mimi muziki ndio utanilisha, muziki ndio utanivisha, ama ulikuwa na ndoto zako zingine, ilikuwa muziki ni kama in case ama plan B?
Yaani tuseme muziki nilikuwa na ndoto nao, nilikuwa na nia na lengo kabisa kuwa muziki one day utanifanya at least nianze pia kujijua katika maisha yangu.
Kwa sababu ninavyoamini mziki huu una mambo mengi ya siri. Sasa wakati huo ulikuwa ndio hivyo, kwanza sasa kwa sina habari kuhusu mziki huu, lakini kwa na push natamani niwe kama msanii fulani.
Yes.
Sasa ndo ikawa my career, my talent, kwa naupenda
Okay. Sasa kuna kitu ambacho kiko hapa Ukunda sana sasa kwamba historia ya Ukunda na mziki ni maji na mafuta useme, kwa sababu hata eneo unalotokea wewe Mkwakwani kulikuwa na kishoka kitambo, lakini yes, kulikuwa na kishoka lakini pia ikaishi hapo.
kabisa. Kishoka ipo base
Kulikuwa na laptop ikaishi hapo. Niseme kwamba Mkwakwani ni mahali ambapo vipaji vya mziki huwa vinajitokeza, lakini huwa havina uendelezi, unajua.
kabisa.
Na sio Mkwakwani peke yake, hata hapa Ukunda. Hapa Ukunda kusema kweli hatuna mtu ambaye tunaweza sema kwamba huyu mtu ametokea Ukunda. Kama nasikosei ni Brown Mauzo na Kelechi, nasikia pia anatokea Mkwakwani. So hiyo ina tafsiri vipi? Ni kwamba je, pia huwa inakuwa kama inawakatisha tamaa, like mimi naimba lakini sitofika popote, ama ni vipi kwako inakaje?
Yaani kiukweli kwangu mimi nitasema kwanza kuwa tunapiga hela, tupigi watu. Kwa hivyo bidii ndio tunaweka mbele. Na huu muziki una changamoto nyingi kama unavyojua. Sasa kwa wale wenzetu kuimba, mimi nitakwambia kitu cha kwanza kinachotuponza sisi wasanii, marketing pia ni kitu ambacho kitachangia resources, ambao ukaona pesa, kushika pesa kwenda studio, hilo ni jukumu ambalo tugonga. Video, hicho ni kitu ambacho tugonga. Unaona marketing, kushatoa ngoma yako, na kuna distributors nyingi ambao watu hawazijui, unafahamu muziki wako una distribute katika platforms, lakini hivyo ni vitu ambavyo ukijui na hakuna kushika mkono. Labda kushika mkono atoke Nairobi ndio ukaona kuna hawa kina wenzetu wakina Kelechi ulivyosema, unaona kina Otile kweli wametokea huku kwa kwani, lakini wamepata nguvu watu wa Nairobi ambao wanajua zile siri. Sasa ukaona kishoka zinakufa, laptop zinakufa kwa sababu wanafanya mziki tu kwa kupata fame street, lakini hakuna biashara, kwa hivyo no gain ya pesa.
Naona. So kama unavyosema kwamba no gain, na wengi labda waliowatangulia walikuwa wanafanya for fame. So wewe kama wewe, cause hata nasikia kama nilivyokuwa nakutafuta uniambia kwamba mcheki manager, unajua nikamcheki manager na mkaongelea, kumaanisha kwamba like wewe kama wewe umefuata njia gani ambao wenzako hawakufuata, ambao waifuata unahisi kwamba mimi nafuata hii njia yangu, nahisi mimi itanilisha, itanivisha, itanifanikisha kwenye maisha. So wewe kuna vitu gani ambavyo wafanya ambavyo wahisi kwamba wenzako hawafanyi, ama wewe wahisi kwamba hivi vitu navifanya mimi navifanya nakuwa unique in a way like ndo nita succeed?
Kiukweli mimi kitu ambacho nitazungumzia cha kwanza nitasema social media.
Yes.
Kwa sababu social media ndio kitu ambacho kinatufanya sisi tunakuwa maarufu. Bila social media, wewe rafiki yangu utabaki kuimba mziki tu wa chini chini, utakata tamaa.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia mziki wa saa hizi tumeletewa mziki wa kusell katika platform kama Spotify, Apple, Deezer, Tidal, ambao mziki wako unaongeza kule ndio unauza, ambao ni distributor. Na hizi distributors zinakuwa ziko nyingi, kina Miss Baby, siona, kina CD Baby. Sasa ni utachagua DistroKid. Sasa ziko a lot na kila msanii anatumia yake, wala wa Amerika, wa Niger. Sasa hii ni siri moja ambao watu hawana habari kwa mziki wafaa utumie njia hii ndio upate faida kwake. Ambapo njia hii inakufungulia mambo mengi, inafikisha mziki wako Spotify unakuwa verified, unafikisha mziki wako YouTube kule unakuwa verified na OSC. Yaani mambo mengi yanafunguka na unapush mziki wako juu zaidi
So kumaanisha kwamba wewe umejikita sana kwenye biashara ya muziki kuliko muziki biashara.
kabisa.
Maanisha umejua kwamba mimi muziki wangu ili unifaidishe lazima niuze kwa social platforms kama Deezer, kama iTunes nini na nini.
Kabisa.
Okay. So hiyo ni njia moja, ama kuna njia nyingine ambazo uko nazo?
Hiyo ni njia moja. Mimi nitakwambia hiyo ndio njia ya sahihi.
Ambao uko nayo?
Uendelee kujimarket tu na bidii, usikate tamaa.
So kufikia saizi kwanza unatumia handle gani kule kwa hizo iTunes, Boomplay, Audiomack zote unatumia handle gani?
Yaani kiukweli mimi nitakwambia Lapozi tu.
Lapozi.
Ukitumia Lapozi utanipata katika kila social store.
Okay, so Lapozi so far ako kwenye library yako ama catalog yako una album ama una nyimbo ngapi ambazo so far ziko pale?
Yeah. Kwa sasa hapa nilipofikia nitasema niko na EP ambao ni EP ya ngoma tatu.
Ambao ni Sisi kwa Sisi, Memories na Lifestyle.
Na Lifestyle. What about kuna nyimbo ambayo mimi nahisi kwamba mara ya kwanza mimi kukusikia ilikuwa featuring ya wewe na Almasi.
Yeah. Yeah. Kakangu Almas, yeah.
Almasi, na nakumbuka Almasi alikuwa ni perform pale Showground, kulikuwa na mambo ya culture nini pale Ukunda Showground, na nikaipata kwamba ni nyimbo ambayo alifanya featuring na wewe, na hata pale kwa catalog ya Almas hii nahisi ni ngoma ambayo iko na numbers, iko na 3.1K kama sikosei ya views, na ni audio peke yake unajua.
Yeah. Yeah, YouTube, yeah.
So je, kuna nyimbo ambayo imezidi hii Sitolipiza kati ya hizi zako singles ambazo umezitoa?
Katika zangu kiukweli nitakwambia katika hizi ngoma zangu bado.
Sitolipiza ndio bado ina numbers.
Yeah.
So kuna kitu ambacho ni wasanii especially wa mtaani kuna kitu ambacho huwa najaribu kutafakari na sijui kwa nini. It's like nahisi kwamba wasanii wa hapa nyumbani especially hapo Ukunda hatuendi na upepo, alafu pia nahisi kwamba hatuna kitu ambacho ni unique. Unaona?
Kabisa.
Kwa mfano mimi nitasema kuna wasanii wengi ambao sitawataja kwa sababu moja ama mbili, like wana vipaji ndio, lakini wanajua kuchana, lakini mtu anataka chane kama Wakadinali, anataka kuchana kama MK, unajua kuiga.
Kuiga kabisa.
So Lapozi yeye utofauti wake ni nini na hao wote?
Kiukweli mimi nitakwambia Lapoz is the master of melodies. Sababu mimi niko na melody za kivyangu, muziki wa kivyangu, muziki ambao sio wa kuiga. Sasa ndio maana watu wengi wananipendea sana muziki wangu na hivyo.
Na wewe unaandikiwa ama unaandika mwenyewe?
Mimi naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe.
Yeah.
Unaandika mwenyewe.
Kabisa.
Sasa umesema kuhusu gharama za mziki nini na nini. Wewe huwa unarekodi wapi exactly?
Kwa sasa hapa nilipofikia, kwa sababu ya changamoto za studio kufa, sasa utarekodi huko J1 ambapo niko na Amsa.
Studio iliyokufa ni gani ambayo isema Blue Star?
Blue Star Record.
Yo, Blue Star. So Blue Star ilikufa.
Blue Star. Yeah.
So saizi una record Konamsa kwa J1.
Kona Amsa J1.
So gharama ya nyimbo moja huwa kurekodi ni kama how much? Session moja. Yalipwa session ama mwa recording kwa nyimbo nzima na
Yaani tuseme yani katika upande wa urekodi audio pale sana sana wanachaji kama 4500. Hapo nilikuwa na beat yangu.
yes.
Maona nilikuwa beat ni yangu nimeenda nao mwenyewe. Lakini kwa beat basi utakutengezwa pale wao utachajua more than 6K.
6K.
Yeah.
Na quality ya muziki inayotoka.
Inakuwa fresh quality.
So mimi kwa mfano mimi nikija kwa J alafu nikienda kwa Estukizi ama nikienda kwa Sedo, muziki quality yake iko vile vile ama kuna tofauti?
Nitakwambia kuwa utofauti kiasi utakuwa. Yeah, utofauti, yeah.
Utakuwa. Na video je, amshawahi shoot video nikajua gharama zake ni how much?
Video nisha shoot katika ngoma yangu moja Lifestyle.
Na iko pale YouTube.
Iko YouTube utaipata hapo Lapoz YouTube.
Yes.
Yeah.
Yes. So ilikuwaje gharama? Ulisimamiwa?
Gharama kikweli katika nguvu ya manager wangu, nguvu ya mashabiki, marafiki wenzangu, basi tuseme ili cost kama 7K.
Yes. 7K, eh?
Yeah.
Okay. So unakusikia unataja taja manager, uko under management, like umesainiwa mahali ambapo ndo anadeal na hizi kila kitu, ama ni manager mshikaji tu, ni ile tuposhiane tuposhiane, mimi nakuaminia, mmoja siku moja utatoboa?
Yeah, tuseme nilikuwa na management kwa sababu siku zote ambao mguu unapo ulianza kama mchicha. Kwa hivyo nilikuwa na mwanangu ule wa nguvu kunipa preso ambao ndo manager wangu, ndo ananisaidia na nguvu ya mayouth.
Ndio. Anaitwa nani?
Wanamfahamu kama David Mwema.
David Mwema, okay. Yeye ndio manager wako, si ndio?
Mtandao utampata kama Obo Baddest.
OBO baddest.
OBO.
Okay, so pale nyumbani baada ya kuwa saizi Lapozi anaanza kuimba, Bimaza ama wazazi especially mama, reaction yao ilikuwaje?
Yeah.
Mara ya kwanza walikuwa ulipata upinzani wowote nini ama walikusupport?
Kiukweli nitakwambia upinzani niliupata lakini nje. Sasa lakini mama akawa ni mtu ambaye ananipa nguvu. Ile kwamba mwanangu usikate tamaa, usikate tamaa. Wewe kama ni kipaji Mungu amekupa uko nacho. Kwa hivyo mama amekuwa akinitia moyo, Nilipokuwa mtaani kuna washikaji feki nao pia wanakuvunja moyo. Sasa mama, niseme mama ameniongoza sana.
Kweli. So she's very supportive.
Yeah.
Mashallah. Sasa okay, kuongelea kuhusu washikaji ambao wanakuvunja moyo. Kitu gani ambacho ulisikia ama uliambiwa kuhusu wewe ama kuhusu mziki wako mpaka ukasikia ah, da, mimi huu mziki nauacha, potelea mbali?
Yaani kiukweli kitu ambacho nishasikia nilikuwa Lapozi, kama hapa Diani hakuna msanii kama ulivyosema aliyetoka. Sasa watu wengi wanajua mziki ni kutoka ni njia ya ushetani, anajua mziki yani wewe ukiwa mwanamuziki basi lazima katika maisha yako utaharibikiwa, utakuwa na njia mbovu. Sasa wengi kwa wakiniambia wewe umepotea, umeangamia, umeenda njia ambayo sio. Sasa uko siko bro, wewe mwisho utakuwa msenge, utakuwa nani? Sasa maneno yako inivunja moyo, unafanya kitu ambacho mwenyewe hata hujui. Si unajua tu hivyo tena, mtu anakuambia wewe hujui, akusifu. Sasa watu wengi wamekuwa wakinivunja moyo kiukweli, lakini nami ninakuwa nguvu naipata katika upande wa mama.
Kweli. So mama ndo nguzo.
Yeah. Kabisa.
Mashallah. Lakini ni kweli watu wanavunjana nguvu by the way, na sio mziki peke yake. Kwenye haya maisha lazima upatane na discouragement za hapa na pale, lakini
Mambo mengi sana.
mwisho wa siku lazima tupambanie ndoto zetu. Huwezi sema eti mimi na cha kufanya kitu fulani kwa sababu mtu fulani amesema hivi, unajua.
Kabisa.
Mwisho wa siku I've got lives to live, I've got dreams to achieve, unajua.
Every.
So big up kwa hiyo kwa na hiyo perseverance kupambania ndoto zako. Na pia mimi nasema kudos kwa Bimaza kwa kusupport nini tena hata before kipindi umeniambia kwamba your sister she's your biggest fan, unajua.
Yeah. Yeah.
So hakuna kitu kizuri kama kuwa na familia ambayo inakusupport, unajua.
Support kabisa.
Hiyo ni blessing nyingine kubwa sana, unajua.
Kubwa sana.
So mimi na appreciate sana, na pia ninge encourage wazazi wote ama familia zote ambazo watoto wao wana support mtoto wako as long as si kitu haramu, msupport mtoto wako kwa huwezi jua, unajua.
Kabisa. Support is everything.
Sasa tumeongelea kuhusu support ya wazazi. Sasa tuje kwenye kitaa. Kitaa.
Yeah, kitaa.
Si ndio? Kwa sababu umesema wako ambao wanakuponda, lakini sidhani kama ni wote ambao wanakuponda, si ndio?
Si wote, si wote.
So kumaanisha saizi wewe ukitembea pale Mkwakwani kila mmoja Lapozi Lapozi, ama bado watu hawaja.
Yaani kiukweli si Mkwakwani hata pa Ukunda. Mpaka huku juu, watu wakiniona wananikubali. Kwa hivyo mtu mmoja kukuvunja nguvu haimaanishi eti ndo amenivunja miguu.
Yes.
Watu wananikubali wakiniona Lapozi la kusiz, Lapozi, Lapozi.
Okay, now sasa kuna kitu ambacho huwa tumejaribu kukiangazia ni kwamba ajira hakuna kama tulivyoona hapa kwetu, ajira hakuna.
Hakuna kabisa.
So kaunti ya Kwale sio Kenya wala sio Afrika, hili ni janga la dunia nzima, unajua, na haliishi leo, lilikuwepo, litakuwepo na litazidi kuwepo, unajua.
Kabisa. Na litaendelea.
So kama wewe umejichagulia kwamba mimi mziki ndo utanilipa, ndo utanivisha, ndo utanifanya kila kitu, unaona.
Yeah.
Lakini pia changamoto ni kama hizo ni nyingi. So nakumbuka nilikuwa naongea na meneja wako pia akaniambia kwamba kuna studio kule Kwale na kurekodi huko ni bure. Hata sio meneja wako, nilikuwa naongea na rafiki yangu mwingine anaitwa Remikesh. Akaniambia kwamba serikali ya kaunti iko na studios Kwale ambazo watu wana record free. Ni kweli ama ushawahi jaribu labda kwenda ama mshafanya communication ama bado?
Yeah. Na kiukweli bado sijafanikiwa kufika. Lakini pia mimi nafaa kusikia kwa kuna studio.
Nafaa kusikia pia wewe.
Nafaa kusikia na pia nishafanikiwa kufika katika maeneo ya Kwale huko kwenda kuperform cultural. Lakini sikubahatika kwenda ndani ya studio.
Yes.
Yeah.
So pia kuhusu kuperform sasa. Saizi kwanza Lapozi una mwaka wangapi kwenye game? Useme ile officially mimi naanza kuwa msanii.
Useme na more than 15 years.
15 years.
Yeah, more than 15 years. Sababu ni kitu ambacho nimekuwa nacho toka primary.
Lakini ile official sasa nini? Mimi saizi msanii ndio utanilipa mpaka unakuwa na manager.
Yeah.
Ilikuwa ni una miaka kama mingapi saizi? Mitatu, minne?
Useme just 3 years.
3 years, eh?
Yeah, 3 years.
So kwenye hii 3 years ni kitu gani ambacho wahisi kwamba unafanya unahisi kama ni mafanikio ambayo umeyafanya? Like,
Mimi nitakwambia katika maeneo ya Mvindeni hapo kuna show nzuri sana nisha perform. Na watu walijaa
ilikuwa ni ya nini?
furahia show bila shaka.
Ilikuwa ni ya nini ya show?
Hapo ilikuwa ni furahia show bila shaka.
Furahia show.
Ilikuwa ni kipindi hicho kuna wana launch.
Okay.
Sasa hapo ndo niliweza kupata chance nika perform. Na nikashika mashabiki nikakubalika. Yeah.
Nyingine umeniambia ushaenda Kwale ukaperform nini?
Kwale katika maeneo ya cultural pale nika perform, ambaye alinipeleka huko ni manager wangu David.
Okay.
Kwa hivyo huko ndo pia nilikubalika huko. Sababu kulikuwa na wakubwa pale mbele, sasa walinikubali
Okay. So baada ya kukubalika, labda ushaitengeneza like kutengeneza kama connection fulani, labda kuna msanii ambao unataka kupiga naye collab nini, kwa sababu kuna wasanii ambao wanafanya vizuri saa hizi wengi especially huku kwetu. Kuna Kwale sijui sana sana, lakini but tunajua kama mna msanii kama Echo, kuna wasanii wengi wa pale kwa producer Shirko, kina Dazlah.
kabisa.
Labda wewe ushatengeneza ama una mipango ya kufanya collabos nini za hapa na pale?
Yani tuseme ndo nina mipango saa hizi. Kwa sababu katika muziki wangu saa hizi ndo kidogo naona mwanga.
Naona mwanga. So tutarajie mazuri, si ndio?
Tarajia mazuri.
Okay. Na serikali je, wahisi kwamba wapi inaweza ingilia ikawarahisishia nyinyi wasanii?
Mimi nitakwambia tu kuwa ngoma zetu pale tunapo distribute basi itakuwa vizuri kwa serikali haswa katika hizi vyombo vya habari viweze kutupitia mtaani kama hivyo unavyofanya wewe kaka. Mimi nitasema umefanya kitu cha maana sana, kwa sababu bila wewe hata mimi kuna mashabiki wengine wanijui, kuna watu wengine wanijui, lakini tuseme vyombo vya habari wafanye kama hivyo unavyofanya wewe, tutafika mbali kweli. Sasa hicho kitu cha kwanza. Cha pili, katika vyombo vya redio hivi pia ngoma zetu kupigwa kule, kama unavyojua changamoto.
Yes.
Kwa sisi sasa hivi mpeleke ngoma ipigwe sasa hivi vigumu.
Kweli. So ni kupata hiyo mashavu manini, kupata hizo airplays ndio inakuwa ngumu, na pia kupata hiyo exposure media nini inakuwa.
Kabisa. Unajua media ndio kila kitu yani.
So nahisi kuna haya mambo yangekuwa na ungepata hizo radio plays na pia tungepata hiyo exposure medias, vitu vingesonga, si ndio?
Sana vizuri.
Okay. Lakini sio kwa mfano saizi paje hapa uko kwenye lift, nani kwa mfano labda umepanda lift ya ghorofa mbili, like uko na 10 seconds.
Yeah.
Kwanza tuanze na hapo, msanii nani ambao ni dream yako, yani like nani anakuinspire?
Otile Brown.
Otile Brown.
Yeah.
Kwa nini Otile Brown?
Sababu ndio ni msanii ambaye nishapatana naye kipindi cha kati pale, nikapata nafasi ya kupiga naye picha na akaona uwezo wangu akakubali.
Haukubali. So wakati wa Extra Bonanza alikuja pale kati.
Alikuja ya.
Okay, ukapiga naye picha. So kwanza hiyo siku akakuinspire.
Sana sana.
So by the way, mimi ni shabiki mkubwa wa Otile Brown pia. Acha wewe, mimi toka day one mimi ni shabiki mkubwa wa Otile Brown.
Yeah.
Unajua. So sasa kwa mfano uko kwenye lift. Unaenda juu ghorofa tu mbili ambazo ukienda na lift ni 10 seconds ama 15 seconds. Unafanya hivi, mlango unafungua, panaingia Otile Brown. Uko na sekunde 15. Unamwambia nini Otile Brown?
Yaani kiukweli mimi kitu cha kwanza ambacho nitamwambia Otile Brown, nitamwambia ingie katika platform kama YouTube aweze kuona mziki wangu, anipe nguvu. Unaona? Azidi kunipa nguvu ndo mziki, jina langu lizidi kupanda, ndio hata baadaye nitaka collab itakuwa rahisi. Kwa sababu msanii mkubwa kukupa collab sio rahisi kama unavyotarajia tu kukutana naye tu. Yule pia naye yuko katika management yake.
Yes.
Kwa hivyo mimi nitampa kionjo cha mziki wangu. Mwambie bwana hivi ndio ninavyo flow. Hata ngoma zangu ziko katika YouTube pale unaweza ingia ukaziona. Kwa hivyo nitakuwa ninamshika.
So ndani ya sekunde 15 kitu ambacho utamwambia tu Otile, ingia YouTube, search Lapozi, check ngoma zangu.
Nitaweza kumpa kionjo kwanza.
Basi.
Mwambie mimi ni msanii mzuri na nakubali na furaha kukuona Otile Brown. Na mimi nampa kionjo kwanza. Unaona? Chochote kile. Kionjo, alafu ndo namwambia kwa mimi ni msanii pia na ngoma zangu zinapatikana katika YouTube. Kwa hiyo mimi ningetaka collab na wewe, na ningetaka nguvu yako. Hicho ndio kitu cha kwanza.
So hicho ndio kitu ambacho utamwambia Otile, si ndio?
Kwa kweli.
Ni sawa. So Lapozi ndani ya miaka 8, miaka 5 azini. Miaka 5 mpaka 8 hapo. Anajiona wapi? Ndani ya miaka 5 ijayo.
Yeah.
Lapozi la Kusizi anajiona wapi?
Yeah. Yaani mimi kiukweli nitakuwa najiona mbele mbele.
Mbele mbele ni wapi?
Nitajiona kama huko.
Umepiga hatua gani?
Umetoka Mkwakwani, saizi sio msanii wa Mkwakwani tena, umekuwa msanii wa Ukunda, au umetoka Ukunda umekuwa msanii wa Coast, au umetoka kwa msanii wa Coast umekuwa msanii wa Kenya ama ni international.
Yaani
Ndani ya miaka 5 wajiona wapi?
ndani ya miaka 5 kiukweli kama nitapata nguvu basi nitajiona katika international.
Yes.
Sababu muziki wangu najiamini.
Wajiamini.
Najiamini kabisa.
Hata wengine wanajiamini.
Yeah.
Wako, unajua kuna tofauti ya kujiamini, kujiamini na kujua. Unaweza kuwa wajiamini lakini hujui. Si ndio?
Sasa mimi najiamini na najua
So amini kama wajua.
kabisa.
Na pia una confidence, ndio? So kumaanisha hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe ndani ya miaka 5 with support ukafika mbali sana.
Hali ya juu. Nikawa mbali sana. Yeah. Kabisa.
Okay. So lakini nitakuregesha nyuma kidogo. Saizi kuna kitu kikubwa ambacho wasanii wengi wanakitumia kupush ngoma zao. Unajua? Kupush ngoma zao, wasanii wa saizi wanapush ngoma zao, especially wasanii wakubwa. Unajua? Lakini shida ya huku chini kwetu, watu hawapushi miziki yao. Ile ukweli. Na watu hudhani kwamba kupushi mziki ni kutumia hela peke yake. Unajua?
Yeah.
Na kitu kikubwa ambacho watu wanafanya wengi kupushi mziki wao ni kwamba anakutumia tu link ya WhatsApp, ya YouTube, ama anakupi paste link status. Anahisi kwamba hapo ndo amepushi muziki. Unajua? Lakini utakuta msanii mkubwa amelipa influencers, TikTokers, kuna watu amejisnap, ana reshare, ana repost, nini na nini na nini.
Kabisa.
So ambacho ni kitu ambacho hata wewe sijakuona ukifanya, because ninafuatilia mitandao yako ya jamii. Hata unapost two quotes, unaongea like sijui nini nini na nini, haujafanya kitu like hujapromote muziki wako, EP yako. Nikiangalia yani hujapromote muziki wako vile inafaa. Wewe strategy zako za marketing ni gani? Because I believe like ili watu wasikilize kitu lazima wakione kila siku, na ili wakione kila siku inahitaji consistency, unajua, na hicho ndio kitu ambacho wasanii wote hamfanyi. So kuna lipi labda hapo, kwa sababu nahisi ni gap, mna kipi cha kujifunza hapo?
Kikweli katika mziki wangu mimi nachojua mimi haswa, kwa sababu hizi ngoma nilizoangusha ndio ngoma zangu za kwanza single, ngoma nilizo distribute.
Yes.
Kwa hivyo kuna vitu pia mimi bado najifunza ambavyo ninaona katika mziki kitu kikubwa sio marketing. Kama unavyosema ngoma zangu sija market, ambapo katika kumarket kule ngufanya more challenges, unaona?
Yes. Yes. Yes.
Ambapo challenge hizo hata mimi nilifanya, lakini kwa saizi vile bado sijakuwa msanii wa kujulikana, sitakuwa as perform high.
Yes.
Lakini sasa kama unavyosema natumia watu kama vile mfano kina Bekaruga, natumia ma digital creator au natumia ma content creator, inakuwa vizuri pia kurushia kupost. Na njia nyingine pia inatokana na kwenda katika hizi redio hizi kama ulivyosema. Lakini changamoto kule kama unavyojua, kule lazima ukate. Hakuna kitu cha bure Kenya hii.
Yes.
Sasa hicho ni kitu ambacho kinatupa changamoto kwa sisi wasanii. Maana ngoma kubwa redioni zinasikika mashambani kwa kwingi, yani matauni, ambapo ni rahisi kupata more followers.
Yes. Followers.
Yeah.
Okay. So lakini kitu chenye naweza sema, sometimes lazima tupost vitu si wenyewe, unajua. Sometimes uchukua muda wako, jirecord, record, record, record ukipost ngoma zako. I think hivyo tu, hata wewe mwenyewe unaweza tu jipost, jipost, alafu then ukalaurishare pale WhatsApp, unaona, ukalaurishare, ukaika kwa stories zako, watu watareshare, tag watu, you never know.
Kabisa. Mention.
Unaona, yes. Alafu kitu chingine pia, kwa mfano kama kuna challenges, eh? Challenges wengi huwa wanatoboa sana through challenges. Unaweza kuwa mziki wako usifanye ukatoboa through challenges. Like kuna msanii kama Young Lunya alitoboa through freestyle ya Khaligraph Jones. Unajua?
Yeah.
So kama hivi saizi kuna open verse ya BN. All my friends are, all my enemies are suffering, unajua.
Safari.
So such things I think like kama huku kwetu kuna msanii anaitwa Hasano peke yake ndo amefanya. Unajua? Peke yake ndo amefanya hiyo challenge. I think ni kitu ambacho ni viral. So I think like vitu kama hivyo ndio ni vitu ambavyo vinaweza tupa exposure zikatufungulia market. So I think like you can take note of that na ukazitilia maanani na zikatupush. Swali la karibu na mwisho I think naelekea. Diani Cypher.
Yeah.
Diani Cypher nimeona kwamba by the way uliua sana your verse. Your verse.
Fees me, ease me, ne, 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 e, e.
Thanks. Bless me. Bless me, favor me, yeah.
So nimeiona, I think it was good. Nimeona hiyo combination yenu hiyo featuring, kuna Black Eyes, kuna Nigafila, kuna wengi yeah, kina Porous, kina nani, mahomi zao wote.
Porous.
I think it was a good initiative. Na je, kuna Cypher 3 inakuja?
Yeah, kuna Cypher 3 inakuja coming soon.
Cypher 3 inakuja.
Yeah.
So I think Lapozi, mi nimefurahi, nimekuelewa, nimejifunza. Ila una ushauri gani kwa kijana ambaye pia yeye ni msanii? Pia yeye ni msanii na anataka kuimba lakini hajui aanze wapi. Unajua, labda kuna msanii ana kipaji lakini anahisi kama mimi nikianza, anajishuku. Kama ulivyosema wewe unajiamini, yeye hajiamini.
Yeah.
Unajua? So wewe ni ushauri gani ambao unaweza mpea mwenzako ambaye ni msanii lakini hajaanza ama anataka kuwa wewe? Kwa sababu hatua uliofikia wewe sio ndogo pia, unajua. Lazima uappreciate penye umefikia. Unaona?
Kabisa.
So wewe unahisi ni ushauri gani ambao unaweza mpea?
Yaani kiukweli katika ino dunia hakuna kilichoanza tu tayari kiko juu. Kila kitu hapa duniani ni kupambana, unaona, ujitie moyo, ujiamini, na usimsahau Mungu wako, Mungu wako umweke mbele. Sababu Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo bidii na Mungu, hicho ni kitu ambacho mimi nitakwambia ukiweke mbele. Sababu huwezi fanikiwa bila Mungu. Hata wabaya nao pia wanamuomba Mungu.
Ni kweli. Kweli.
Na bidii. Sasa hicho ni kitu ambacho kitakusaidia na kusoma hata kule ma YouTube, zile njia zitaweza kufanya mziki wako ufike mbali na mziki wako upate faida kwa huo.
Yes.
Kila kitu kiko katika YouTube, mtandao walirahisisha saa hii.
Kweli.
Kwa hivyo usifanye mziki ule wa kizamani tuseme.
Tufanye mziki biashara.
Tufanye mziki wa biashara. Kwa hivyo unaweka Mungu mbele, bidii. Naona kila kitu kitakuwa fresh mbona.
Yo, so ni project gani ambayo tuitegemea kutoka kwa Lapozi, kutoka Digo Talent hivi karibuni? Labda kuna project inakuja ama saizi watu wasikilize tu EP
Yaani kikule sasa hii mtarajie video tu. Kwa sababu video ya EP iliyopita ambayo ni Deni to Up.
ya EP. Yes. Yes. Diani 2 Up.
Ambayo ndio hii sisi kwa sisi lifestyle memories. Sasa kuna sisi kwa sisi video ndio sasa natarajia kuiangusha.
Yes. Lifestyle ama sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi video.
Okay, video eh?
Lifestyle tayari ipo hiyo katika mtandao video yake.
Mtandao.
Sasa sisi kwa sisi ndio hakuna, nataka niangushe.
Video tayari ipo eh? Okay. Okay. So si tunataka tu waage viewers eh? Lakini hatuwezi kuacha hivi hivi Lapozi.
Kabisa.
So I think unaweza wapea jamaa chenye umebarikiwa nacho, sijui utawapa nini, lakini chochote bwana.
Mimi naweza waambia tu bless me, favor me, God protect me. Most of the melody, please sir save me. Lead me, free me away from my enemies. Every time I pray, I cry more problems. Kila tu I do, I need money kwenye game. Mziki biashara sio tu mpate fame.
Yeah.
Jitume kidume, no time to explain. So unajua kwenye game tumekuja tu ku gain. Fake friends kwenye game, people are not the same. More views, more fame, more money, more brain. No pain, no gain. Small scan with my gang. No mercy, no more, no back, no black Range Rover. Maduni mom ila nashindwa na sajia, so sometimes pesa kwa kuroga. Moto mbali chunga maana anakuja kwa pressure foka, sije ukajipata umegongwa. Plan S kuma vitu kama bifu nawe bifu South East akili nyingi nne saba gara mingi bila pesa hauna issue, money is the only piece. Mtoto mzuri dodo mwenyewe amefungua zip. Nasemaje? Usisahau kufollow Lapozi katika all social store. TikTok, Instagram, Twitter, YouTube, Lapozi. Yaani jina ni hilo hilo mpaka Spotify huko kote huko, yani unafollow Lapozi unanipa nguvu kwa sababu mashabiki mimi ndo nawategemea, au sio?
La Pose. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na usikose kuambia kwamba nafaa watch YOUTHPOD kila Jumatano inafaa onyeshwe.
Yeah, kila Jumatano msisahau, yani una follow, unaona?
Inafaa Chuni Flicks.
Chuni Flick YouTube na kwengineko.
Flick. YouTube, si ndio? So mi nakushukuru sana mzee wangu. Imekuwa kipindi poa, at least umetuonyesha kwamba kila mmoja anaweza fanikiwa kupitia mziki, na nafurahi sana mimi nikiona kijana mwenzako ambaye ana ndoto, unajua tena ndoto ambazo watu wengine wanaiona kama ni impossible, haiwezekani, unajua, lakini today is to dream, unajua lazima udee kila kitu kwamba mimi najaribu, lakini sijaribu, nafanya, unajua ukisema najaribu bado unawatati, unajua, lakini mimi nafanya na ndio hivyo, unajua.
Haiwezekani kabisa. Lengo, yeah. Nafanya kuna lengo bado nati nafanya ndo lengo hilo.
So mimi have got my full support, unajua tutashare handles zako hapo kwa sababu vijana ni sisi kwa sisi, lazima tupelekane mbele, unajua.
Na pia usichoke, usichoke, lazima upambanie dream zako sana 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 sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakupambania mzee, hakuna. Na kama unavyosema kwamba wengi wanasema wewe wenyewe walipita, wewe ni nani?
We nani?
Unaona, wengine hawakufanikiwa, wewe ni nani? Lakini wewe ndio umeonyesha kwamba mimi ndio wa kwanza kufanikiwa. Unajua, lazima uonyeshe kwamba mimi ndio wa kwanza kufanikiwa.
Kabisa. Mimi ndo wa kwanza.
Kama hakufanikiwa mimi acha ni wa kwanza, unajua. So inaanzia hapa. Lakini mimi nitapeana shout out sana kwa Digo Talent na Mr. OBO manager wako kwa hiyo support yako ambayo amekupa kwanza, kwa sababu sio rahisi, unajua, kusimamia msanii, kusimamia mtu ambaye bado ya unajua mtu ambaye ana potential bado haijakuwa confirmed kama atatoboa ama hajatoboa, lakini bado anakuaminia.
Sio rahisi. No challenge. Kabisa.
Unajua sio rahisi, unajua watu kama hao ni unique na tunafaa tuweke karibu sana kwenye maisha yetu.
Si rahisi, mwana, si rahisi. Kabisa.
Lakini pia nampa shukrani sana kwa sababu yeye ndiye amefanya hii connection kila kitu mpaka tumekutana hapa. Haikuwa rahisi, lakini changamoto pia tumepitia hapa na pale, ilikuwa tufanye kitambo, lakini ndio hivyo, leo God's time is the best, mwisho wa siku ndio tumefanya.
Bana.
Na kwa mashabiki zetu tusisahau sana kusupport vijana. Instagram yake anaitwa Lapozi, YouTube Lapozi, and all handles zake za social media anaitwa Lapozi.
Yeah.
Unaona? Na sisi watu wa YouthPod tuko hapa kusupport vipaji kama kila siku. Shout out to my boy Real Tito nyuma kamera, yeye ndio ametufanya leo tunasikika vizuri, tunaonekana vizuri, unajua.
Yeah.
Lakini pia usisahau kama mimi nimependezeshwa na Diani Milele, na kama hii nimevaa, hii ni first edition, unaweza ipata kama hii, na kuna second, kuna third, mpaka sasa tumefika sixth edition. So make sure unatucheki Instagram, Diani Milele clothing brand attires, unajua uweze kupata vitu vyako vyote. Kuna rangi tofauti tofauti na pia kuna unisex. So lazima uwe msela peke yake, hata demo anaweza vaa, mnaweza kuwa mko couples, na pia kuna za watoto. Na pia sio hivyo peke yake, kama mnavyoona weather imechange, unajua. So I've got hoodies, so make sure unafika, unatu contact, unaocheki bei, bei iko bei ya mwananchi kabisa, so make sure unafika. Lakini pia bila kusahau Gumzo CBO, mnatusupport sana jamaa, all the gadgets, all the equipments. Ingekuwa sio nyinyi jamaa, singekuwa sisi tuko wapi, unajua. So tunawashukuru sana na tuna appreciate. Cha mwisho kabisa ni wewe ambao umeangalia kutoka dakika mwanzo mpaka ya mwisho. Najua last week hatukuwa na episode, but inshallah tumesort, na tunashukuru sana kwa hiyo support, na msiache kutusupport.
Yeah.
Na sisi pia tutakuja kuangusha hata siku moja.
Support means everything.
So ni Digo Talent to the world, Lapozi to the world. So jamaa, until next time bwana.
Diani Milele.
Tuliza kijana.
Maisha mwombe Mungu sana, we inama, dua nyingi sala kwa Maulana, akija kukukana we pambana.
Aha.
Long time lipokuwa sina donzi, lipatana na mwanangu Nilan, kanifunza viji mambo fulani kuhusu mziki, vipi tuta mashabiki walai waitunze amani.
Likutaka na mwanangu Nilan Fula Aman. Until next time.
Yeah, pamoja. Nilipokuwa sina donzi, lipatana na mwanangu Nilan, kanifunza viji mambo fulani kuhusu mziki, vipi tutapenya angani, mashabiki wa.